Hello guys, mko salama, mko fiti? Welcome back to my YouTube channel. We, imekuwa muda mrefu sana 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 sana, lakini niombe kwanza radhi kwa watu wangu, mmesubiri part 2 ya mambo ya HIV, lakini leo ndo tunaenda kumaliza kila kitu, tupate elimu, tuweze kujifunza, tuwe na uelewa kwenye akili zetu kuhusu HIV. Karibuni sana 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 sana. Kama wewe ni mgeni, karibu. Kama wewe ni mwenyeji, thank you very much for supporting me. Kama bado huja subscribe, please go and subscribe. Bonyeza bonyeza hicho ilo neno subscribe hapo chini uweze kupata video zetu kila tunapoposti. My good name is Angela Gerald Swai. Karibuni sana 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 sana. Mzee Pasian, karibu sana.
Asante sana.
Karibu tena, karibu tena, hapa kushakuwa ni nyumbani.
Nashukuru sana.
Imekuwa ni muda kidogo toka tulipofanya mazungumzo yale, na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, Angela, part 2 iko wapi? Part 2 iko wapi? Tunataka tuendelee kujifunza, tunataka tuendelee kujifunza. Lakini nawaambia tuvumilieni tu kidogo, mambo yatakuwa sawa. Tuvumilieni kidogo, mambo yatakuwa sawa. Leo siku imefika, tunamshukuru Mungu. Karibu tena.
Okay, asante.
Kwa watu ambao bado hawajaona part 1, part 1 ipo kwenye YouTube channel yangu, unaweza ukaenda ukapitia. Leo ni mwendelezo, tunaendelea kujifunza, na kwenye part 1 tuliongea mambo mengi sana sana sana. Mr. Porciani alitupa elimu kubwa sana ya juu ya virusi vya ukimwi, na kulikuwa kuna maneno mengi ambayo aliweza kutufundisha vitu vingi. Kama bado hujaona, unaweza ukaenda ukaibonyeza pale chini na ukaona video hiyo na kuweza kuendelea kujifunza ili uweze kuelewa mwendelezo wa hii part 2, kwa nini tumeweka part 2. Karibu sana mzee.
Asante sana.
Mara ya mwisho tuliongea mambo mengi sana, lakini tulipata pia wasaa wa kuongelea hali yako ulivyogundulika na maambukizi na vile ulivyoanza kuishi na mwenza wako. Ulionekana kuongea ukiwa na ujasiri mkubwa sana, kwamba naweza nikasema labda ni neema ya Mungu imekuwa ndani yako kupata ule ujasiri ambao uliweza kuongea nao. Lakini kuna mtu mmoja ambaye saa hii anaweza akawa amepewa majibu hayo, pengine ameshafikiria kujiua, ameshaona dunia imemtenga, hata kama watu bado hawajajua, lakini ameshaona dunia imemtenga, ameshachoka na maisha. Labda utuelezee, utupe ujasiri kwamba tunawezaje kubeba hili swala, unawezaje kujikubali na hali yako.
Asante sana. Mimi nataka kusema, kuambia wasikilizaji na watazamaji kwamba
Ndio.
kila mwisho wa neno ni mwanzo wa neno jingine, na kwenye fomula ya maisha iko hivyo hivyo.
Kweli.
Unapokatika mkono usianze kuwaza mimi nitaishije.
Yes.
Plani namna utakavyotumia ule mkono mmoja uliobaki ili ukusapoti kuendelea kusongesha maisha.
Kweli.
Mtu unapopimwa ukakutwa wewe ni positive, hilo ni jambo ambalo halibadiliki. Yaani ujue ni formula ya maisha yako imebadilika kuanzia siku hiyo. Ulikuwa hujui na umejua. Wewe ni mmoja wa VVU, ni mtu ambaye unaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kama nilivyosema mwanzo, huwa hatutamani na wala hatufurahii kusikia mtu amepimwa akakutwa na maambukizi alafu siku moja akawa miongoni mwa watu wenye ukimwi. Kama nilivyosema awali kwamba ukimwi na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni vitu ambavyo usipokuwa makini unaweza kuona viko sawa, lakini vina mfumo tofauti.
Tofauti.
Mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anaweza kuwa wewe, anaweza kuwa mimi, anaweza kuwa mtu mwingine. Lakini mwenye ukimwi ni yule mtu tayari kinga zimeshuka, ameanza kushambuliwa na magonjwa nyemelezi, huyo mtu ni tegemezi.
Yes.
Kwa hiyo hajiwezi kwa chochote, huyo ndiye ana ukimwi. Mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi hawezi akafahamika kwa macho, lakini mwenye ukimwi ameanza kuonyesha dalili. Zile dalili tunazozisema kwamba sijui kuharisha, kikohozi, hizo ni moja ya dalili.
Yes.
Nisiseme hivyo mtazamaji akawa na hali ya namna hiyo akasema tayari mimi nina. Kinachoweza kuthibitisha ni vipimo, lakini kuna kitu kinaitwa dalili, lazima tuziseme kwamba kinga zinapopungua mwilini zikashuka kupita kiasi, mtu huyu anaanza kushambuliwa na magonjwa nyemelezi.
Vipimo. Yes.
Ni sawa na nyumba ambayo haina mlango, mtu yote anaweza kuingia kwa uhuru Na kufanya chochote na kuondoka. Kwa hiyo mwili wetu una kinga, zile kinga zinapokuwa zimeshambuliwa zikaisha, mwili hauwezi kupigana tena. Kwa hiyo magonjwa yanakuja mbio, yanashambulia kila sehemu ya mwili bila kizuizi. Kwa hiyo kinga za mwili ndizo zinazoitwa CD4.
Ndio.
Naam, tunaposema kwamba zile chembe chembe hai nyeupe na nyekundu kwa ajili ya kupambana na magonjwa, kuna kirusi ambacho chenyewe chakula chake ni hao askari wa kulinda mwili. Wanaposhambuliwa wakiisha, mwili unakuwa hauna askari wa kulinda mwili tena, kwa hiyo magonjwa yanakuja mbio. Na ifahamike kwamba ukimwi, yani upungufu wa kinga mwilini, ni muunganiko wa maneno matatu, kwamba upungufu wa kinga mwilini. So kuna kitu nachotaka kukisema mahali hapa ni kwamba mtu ambaye anaona kwamba labda huenda kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni hatia au labda ni moja ya kitu ambacho kinaweza kuwa dhambi. Mama mjamzito kinga zake ziko chini, ndio maana serikali ikaona iko sababu ya kuwapa huduma bure. Lakini pia mtoto mwenye umri wa chini ya miaka 5 naye pia kinga zake ziko chini, naye pia anapata huduma bure. Lakini mzee kuanzia miaka 65 naye pia ndio maana anastafishwa kwa sababu kinga za mwili zimeanza kushuka. Kwa hiyo naye pia anapata baadhi ya huduma bure, na ndio maana ukifika hata mahospitalini au sehemu yoyote wanasema wazee kwanza, kwa sababu tayari askari wa kulinda mwili wamepungua. Kwa hiyo huyu ambaye anapata maambukizi ya virusi vya ukimwi, yeye kinga zake zinakuwa zimesababishwa na zinashambuliwa kwa kasi, na ndicho kinachosababisha aonekane kuwa yeye ni tofauti na watu wengine, na magonjwa nyemelezi yakimshambulia mshambulia kwa kasi. Tunakwenda kwenye kuyamudu majibu. Majibu ni matokeo ya upimaji, na upimaji mara nyingi tuna upimaji aina tatu. Upimaji wa kwanza ni upimaji tunasema upimaji wa kupima ngazi za jamii. Lakini upimaji huo tunatumia kupima damu. Damu hiyo kuna upimaji wa kutumia damu ya kwenye kidole, lakini kuna upimaji wa kuchukua damu kubwa ya kwenye mshipa. Wote ni upimaji. Lakini pia kuna upimaji wa kuchuja serum, kupima bila kutumia ile nani bafa. Nao ni upimaji pia. Lakini kuna upimaji mwingine tunapima kwa kutumia kinywa. Upimaji wa kutumia kinywa unaitwa self test. Jipime. Unajipima mwenyewe na mwenza wako au peke yako, na majibu utakayoyapata unayarudisha kwa mtoa huduma kutokana na alivyokuelekeza ili ukapime vipimo vya uthibitisho. Self test ni kipimo cha awali, yani jipime ni kipimo cha awali. Kipo kipimo kingine na kingine tena. Sasa nilitaka kusema kitu hiki. Tumekuwa na watu wengi wana tabia kusema nilijipima, nilipima na mwenzi wangu. Kuna jambo hili niliseme si kwa nia mbaya, na isije ikaonekana labda huenda ninaongea hivi kwa ajili ya kuzuia, yani kuziba riziki ya baadhi ya watu, lakini tu tunaeleweshana kwamba unapokwenda kupima sehemu X, kuna mtu mwingine ana duka la dawa, hajasomea mambo ya lab technician, mambo ya upimaji, hana uzoefu nayo, lakini kwa sababu ni riziki anapima, na mtu huyo hana elimu ya counseling, ya unasihi, hawezi kushauri. Hivyo huyo mtu ana lolote linaweza likatokea. Natoa mfano mdogo, dada, unaenda unapima, halafu unakutwa una maambukizi. Mapokeo ya kuyapokea yale majibu kwa mtu yule ambaye hana elimu, yeye alikuwa amepima tu, anajua kupima basi, sijajua itatokea nini, atakueleza nini, maana atakachojisikia kukueleza ndicho atakachokueleza. Hatua za unasihi atakuwa hazijui, ila anajua tu haya majibu, huyu tayari ana maambukizi. Lakini pia kuna vitu anavyotakiwa kuvijua. Hiki kipimo cha awali cha SD Bioline kinaweza kikasoma magonjwa mangapi? Ni lazima ajue. Kuna unaweza ukapima ukakuta ni positive au tuseme majibu yako yanaonyesha ni chanya, lakini ukawa chanya hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi na magonjwa mengine. Ndio maana kuna kipimo kingine cha uhakiki kinaitwa Unigold. Kipimo hiki kinapima, kinaonyesha majibu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi peke yake. Lakini hiki kipimo cha awali kinaweza kikaonyesha magonjwa mengine yote Ya zinaa au magonjwa mengine yote ambayo yanakuwa yako chronic mwilini. Hivyo kile ni kipimo cha awali. Sasa mara nyingi wa hawa wanaofanya biashara ya kuuza dawa walio wengi wanatumia vipimo hiki cha awali na bado anatumia hicho hicho kukitolea majibu. Mtu anakwambia nipima na mwenzi wangu, katumia kile kipimo cha awali, na hicho anajua ndiyo final, kwamba ndiyo kipimo cha mwisho.
Cha mwisho.
Kumbe kuna kipimo kingine ambacho yeye hakijui. Hivyo nilikuwa ninashauri watazamaji na wasikilizaji, ni vizuri tukawa tunapima kwenye watu ambao wana uzoefu, wana taaluma, ili majibu tutakayopewa yawe sahihi na kile tutakachokipewa kiwe na uhalisia. Maana kuna mtu mwingine anakuambia amepima hata tu namna ya kudondosha yale matone, hajui idadi ya matone ni mangapi. Kwanza upimaji ni siri, hiki ni kitu ni faragha. Tunapima hapa mimi na wewe, mtu akigonga mlango hapa hodi, si ajabu tukavificha vipimo. Yule mtu kama atachukua muda mrefu zaidi ya nusu saa, kwa sababu hatuna elimu, tutaanza kuviangalia vile vipimo na majibu yatakuwa hayako sahihi. Kwa hiyo ni vizuri ukapima kwa watu ambao wana uzoefu, wanafanya kazi kwa kuzingatia miongozo. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Watu wapendelee kupima kwenye vituo vya afya na maabara zilizothibitishwa ambazo zimepewa ridhaa na serikali. Sio kwenye vibanda unanunua kipimo naenda kupima. Unaweza ukamchinja mkeo au kamuua mmeo kwamba anataka kuniua, kumbe. Mara nyingi watu wanapima, anakuja anarudia kwenye vipimo vya uhakika anakutana na maambukizi. Kwa hiyo vitu lazima tuvijue. Hiyo ni moja, lakini kuna kitu kingine tunaweza tukapima wawili hicho hicho kipimo cha awali, mmoja akaonekana na maambukizi, mwingine hana. Kuyamudu majibu haraka haraka, hakuna mtu wa kutushauri hiki kitu kitakuwa ni kitu kingine.
Yes.
Hili jambo lina madhara. Kwa hiyo jambo linahitaji pia uzoefu. Ndiyo maana kuna mpimaji ana kazi yake ya kupima na kutoa majibu, lakini kuna mnasihi, kazi yake ni kuwajenga hawa watu kisaikolojia na kuwajengea mazingira ya kuyakubali majibu na kuyaona ni ya kawaida. Maana maambukizi ya virusi vya ukimwi kama nilivyosema mwanzo ni upungufu wa kinga mwilini. Hili ni jambo ambalo wanalipa uzito kutokana na aliyelitangaza mwanzo, aliyelitolea taarifa mwanzo, lakini ni kitu ambacho kinazungumzika. Unaweza ukapima leo, ukapima na nitoe mfano, nilipima nikakutwa nina maambukizi, lakini miaka yangu yote mke wangu hana maambukizi. Hilo ni jambo ambalo litawashangaza wengi, lakini huo ndio ukweli. Na wakati ninaanza hivyo hapakuwa na hii huduma ya PrEP. Wakati huo tulikuwa unajitahidi kuwa mfuasi sahihi wa dawa. Tulikuwa tunaanza na Septrin, kinga zikishuka unaanza kumeza TLE, na baadaye zilivyoisha TLE sasa tunatumia TLD. Lakini unapomeza dawa vizuri kwa kuzingatia muda na ukawa unahudhuria vizuri, unapata elimu sahihi, ninaamini kwa siku 180 ukipima wingi wa virusi. Maana mara siku ya kwanza ukipima, siku ya kwanza ukibainika na ikathibitika, unaanza dawa za kufubaza maambukizi muda wa siku 14. Matazamio kuona kama kunaweza kuwa na mabadiliko aina yoyote kitaalamu. Lakini utakaporudi utapewa dawa za mwezi mzima. Wakati unapewa dawa hizo za mwezi mzima utapewa na dawa za kuzuia maambukizi ya TB, maana kinga zako ziko chini. Hizo dawa za kuzuia TB zinaitwa IPT. Unazimeza dawa hizo kwa siku 180 na maana ya miezi 6. Na baada ya hapo, kabla hujaenda kucomplete, wanachokifanya unapima wingi wa virusi kuangalia. Mwanzo tulipima CD4 kuangalia una askari wangapi mwilini, lakini baada ya miezi 6 tutaangalia virusi vyako vinasoma kopi ngapi mwilini. Kama vitakuwa na kopi chini ya 50, uwezekano wa kuambukiza umekuwa chini, hivyo utavuka daraja kutoka kwenye kuchukua mwezi mmoja mmoja, unapewa miezi mitatu mitatu. Utapewa miezi mitatu ya kwanza, miezi mitatu ya pili miezi 6, ina maana tayari utakuwa umedumu kwenye dawa muda wa mwaka mzima. Utapima tena wingi wa virusi, utaanza kupata dawa za miezi sita sita kwa wakati mmoja, yaani unakwenda kliniki mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo bidii ya ufuasi sahihi wa dawa ndio itakayokufanya wewe uperform vizuri. Lakini pia Unapopima ukakuta una maambukizi, mkawa na majibu kinzani, usiwahi kuwaza vitu vingi. Ingia kwenye meza ya maongezi na watoa huduma, kwa sababu mwenzangu ana maambukizi, mimi sina, tutaishije?
Yes.
Sasa hivi teknolojia imeongezeka, kuna huduma pia ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kuna dawa kinga inaitwa PrEP.
Yes.
Hiyo PrEP, majibu yanapokuwa kinzani, huyu mmoja atatumia dawa ya kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi ARV, lakini huyu mwingine atatumia dawa ya kuzuia dawa kinga ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi PrEP,
Huyu ambaye sasa hana maambukizi.
ambaye hana maambukizi.
Okay.
Watu hao wote watasajiliwa, lakini watakuwa na kadi tofauti, lakini kwenye usajili kuna baadhi ya namba watachangia ili kuonekana hawa watu ni washea wa kingono.
Okay. Yes.
Watafanya hivyo kwa muda wa miezi 6. Huyu mmoja atakapokuwa mfuasi sahihi wa dawa, miezi 6 atakuwa kopi zimeshuka, atakuwa na chini ya 50 au havionekani kabisa. Kwa hiyo huyu atakuwa amecomplete, atakuwa amefika, amehitimu.
Okay.
Kwa hiyo hatomeza dawa tena za dawa kinga, ataendelea kuishi na mwenzake vizuri, ila anachotakiwa kuzingatia ni kuendelea kuwa karibu naye, kumkumbusha ufuasi sahihi wa dawa. Kuna hili niseme, kuna baadhi ya watu wamekuwa wafuasi sahihi wa dawa, anameza dawa vizuri, anafikia sehemu fulani anaambiwa sasa hivi maambukizi hayaonekani kwenye kipimo cha viral load HVL, akipima anaonekana maambukizi hayaonekani, yako chini ya 50.
Yes.
Kwa hiyo kama hayaonekani, uwezekano wa kuambukiza anaambiwa haupo. Mtu huyu anaamua kuacha dawa.
Okay.
Nataka niseme hili, unapoanza ARV ni dawa endelevu katika maisha yako yote na si vinginevyo. Hata kama maambukizi yamefubaa yakawa hayaonekani kwenye kipimo cha wingi wa virusi, unatakiwa kuendelea kutumia dawa. Ukiacha maambukizi kwa siku moja, unaweza ukazalisha kopi zaidi ya 1000.
Okay.
Kwa hiyo maambukizi yakija kushtuka yale kuzaliana, kwanza yatakuwa alishaonja dawa, kwa hiyo unatengeneza usugu. Dawa hizi za kawaida za ARV, usishangae ukameza zile dawa na zisifanye kazi. Ukimwona mtu ana afya nzuri na bado anatumia ARV, jua huyo mtu ni mfuasi sahihi wa dawa. Na tunaposema ufuasi sahihi wa dawa, unazingatia vitu vyote: hudhurio la kliniki, kumeza dawa kwa wakati, na vitu vyote ulivyozuiliwa usivifanye ambavyo vinaweza kukuletea madhara. Huo ndio ufuasi sahihi wa dawa. Ufuasi sahihi wa dawa sio kumeza dawa tu kwa wakati, unafanya ngono uzembe, unajamiana na watu ambao hujui afya zao ili upate maambukizi mapya. Umeona? Hilo ni tatizo. Kwa hiyo hali kama hii inajitokeza, ninachotaka kushauri ni kwamba ukipimwa ukakuta una maambukizi na mwenzio ana maambukizi, ni jambo linalozungumzika na ni jambo ambalo linasovika pia.
Okay. Naomba utukazie hapo, kuna neno jipya umenipa la havionekani, haviambukizi.
Havionekani, haviambukizi, tuna maana ya kwamba wakati tunapima mara ya kwanza, huyu mtu kama ungelichukua damu hapa ukaenda kupima hii viral load, kopi zingelisoma nyingi sana, kwa sababu vimelea havijaonja dawa.
Yes. Okay. Da.
Na baada ya kuwa mfuasi sahihi wa dawa, vimelea vimeendelea kuwa kila vinapoinuka vinakutana na dawa. Maana dawa ya ARV ni kidonge ambacho kinafanya kazi kwa muda wa masaa 24 tu. Ndio maana tunaambiwa kuzingatia muda. Kwa hiyo umekuwa mzingatiaji, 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 hatimaye kuja kupima havionekani kwenye damu, vimejificha kwenye nyonga. Na kile kipimo kinasoma kwa kopi. Kopi kuanzia 50 kushuka chini, huyo mtu yuko vizuri. Kuanzia 51 kwenda juu, mtu huyo bado hajakaa vizuri. Kwa hali hiyo havionekani. Vinapokuwa havionekani, ina maana haviwezi kuambukiza. Kwa sababu mtu ambaye ana maambukizi chini ya 50, huyo mtu uwezekano wa kuambukiza uko chini.
Okay. Sawa sawa.
Lakini pia kuna watu wanapata maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaanza kujinyima haki, anajinyanyapaa mwenyewe.
Maambukizi ya virusi vya ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini na ni magonjwa kama magonjwa mengine. Hivyo kitu nachotaka kukisema ni hiki, kuna umoja wa watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kuanzia ngazi za jamii mpaka kufikia ngazi ya taifa.
Ndiyo.
Watu hao wanaitwa Konga. Konga ni umoja wa WAVIU. Tunaanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya halmashauri ya mji.
Okay.
Tukitoka ngazi ya halmashauri ya mji tutakuwa tumeingia kwenye ngazi ya taifa. Kwenye ngazi ya taifa wanaitwa NACOPHA.
NACOPHA.
Kwa hiyo umoja huu unatetea haki za MVU. Kwanza kujitambua, pili kuzijua haki zake, tatu kuepuka unyanyapaa.
Naomba tuongelee Konga na NACOPHA. Hivi ni vyama. Naomba utuelezee umuhimu wa hivi vyama na wanachukulia watu wa namna gani, kuanzia umri gani na zina ngazi ya namna gani?
Konga ni baraza la watu wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ndio.
Na kwa sababu maambukizi ya virusi vya ukimwi ni janga ambalo limo ndani ya jamii, yaani mtu yeyote ambaye, nasema mtu yeyote ambaye anajitambua na kuzijua haki zake anaruhusiwa kuingia kwenye Konga. Kwa hiyo tuna Konga vijana na Konga watu wazima.
Okay.
Watoto wadogo kwa sababu wao wanasemewa na wazazi, kwa hiyo watoto hawana Konga.
Okay. Wa kuanzia mwaka mmoja
Au hawawezi kuwa na Tunasema mtoto kuanzia miaka 15 kwenda juu,
mpaka 17 huko. Sawa sawa.
hata miaka 13 anaweza akaingia kwenye umoja wa vijana mpaka miaka 20 na kitu.
Okay.
Kifikia miaka 30 anakuwa kwenye Konga ya watu wazima.
Oh.
Ni chombo pekee ambacho kinatetea maslahi ya WAVIU. Maana yako mambo mengi ambayo yanazunguka katika jamii, ziko tafasiri nyingi, wako watu wanapoteza ndoa, wanapoteza haki zao kwa sababu wana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini Konga pia zinatengeneza warsha za aina mbalimbali, makongamano ya aina mbalimbali kuhakikisha watu wanajengwa kiafya na kiakili pia. Kwa hiyo kuna klabu mashuleni kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo pia na watoto wana makundi yao ambao wako shule ambaye ameanza kujitambua, maana mtoto anatakiwa kupewa majibu sahihi kwamba yeye yukoje kuanzia miaka 9. Hapo kidogo unaweza ukamweleza dawa hizi unazomeza zina issue ya hivi na hivi, anakuelewa. Lakini pia tunaposema Konga ni ngazi za jamii. Nimesema mpaka ngazi ya halmashauri ya mji.
Okay.
Ni kama makundi mengine, mfumo wa uongozi, kuna mwenyekiti, kuna katibu na mhasibu na wajumbe.
Sawa.
Na mfumo wa halmashauri ya mji huko hivyo hivyo. Kuna Konga kata. Hizo Konga kata zinatengeneza wajumbe wanakwenda kutengeneza Konga halmashauri ya mji. Konga halmashauri ya mji inatengeneza wajumbe ambao wanatengeneza Konga taifa. Ambayo Konga taifa kila mkoa wanachukua watu, kila halmashauri ya mji inachukua watu inaunganisha kwenye mkoa, wanakwenda kuwakilisha kitaifa. Lakini ijulikane kwamba MVU yoyote ana haki ya kuitwa mjumbe wa NACOPHA kwa sababu ni yumo ndani ya baraza.
Kwa NACOPHA yenyewe inaanzia ngazi gani?
NACOPHA ni wasemaji wa WAVIU kitaifa.
Aha, okay, sawa sawa. Na hiyo ina faida gani kwa mtu akijiunga?
Faida zipo nyingi. Kwanza unajengwa kiakili, lakini pia kuna kutetea maslahi. Mfano unaweza kutoka hapo ukaenda kwenye mji ukaambiwa usimeze hizo dawa. Uongozi wa Konga wakijua watakuja kuongea na yule mlengwa, lakini pia kama kuna mtu anafanya hicho kitu atakemewa kwa sababu hizi ni dawa.
Okay.
Na ijulikane kwamba upungufu wa kinga mwilini ni, yani maambukizi ya virusi vya ukimwi ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kama mtu mwenye sukari, mwenye pressure, mwenye saratani na mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tukienda mbali, Huwezi kumlinganisha na mtu mwenye pressure, huwezi kumlinganisha na mtu mwenye saratani, yani na maana ya kansa aina yoyote. Maana mtu mwenye upungufu wa kinga mwilini akimeza dawa za kufubaza maambukizi ataweza kufanya kazi zake zote vizuri, atapata ujauzito, atajifungua mtoto ambaye hana maambukizi, kwa sababu mama akijua kuwa na maambukizi, atakapofikia wakati wa kwenda kliniki, atakwenda kwa watu wa huduma, atawaambia ninaishi na maambukizi, atapata huduma stahiki za kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto, na atapewa mfumo wa mnyonyeshaji mtoto ili mtoto asipate maambukizi.
Sasa.
Kwa hiyo tunatarajia na tumekuwa tukipata watoto ambao ni matunda kutoka kwa WAVIU, lakini wao sio WAVIU.
Sawa.
Unaona? Lakini PEP, kuna kitu hapo nimesema PEP. PEP,
Tupe tofauti ya PEP na PrEP.
yes, asante.
PrEP.
Kuna PEP na PrEP. PrEP, anayetumia PrEP ni yule mtu ambaye yuko kwenye mazingira hatarishi na anatarajia kuyaishi kwa muda mrefu.
Okay.
Lakini PEP ni ile ambayo mtu amekutana na mazingira hatarishi sasa anakinga kwa muda mfupi. PEP unameza kwa muda wa siku 28 tu. Kitu cha kwanza nitoe mfano, umebakwa, umegombana na mtu ambaye hujui afya yake akakung'ata, umevamiwa na majambazi wakatumia panga moja kukata mtu zaidi ya mmoja, umepata ajali na watu zaidi ya mmoja hata mkapoteza fahamu, au umemsaidia mtu katika mazingira ya kumsaidia, lakini unahofia afya yako, umechangia vitu vyenye ncha kali. Nyinyi wamama unaweza ukamsaidia mama mwenzio akajifungua kufua zile nguo zenye damu, lakini pia hata mwanaume unaweza ukamsaidia mwanaume labda akaanguka duarani kule, au kapata ajali, umeshika na zile damu zake.
Nguo.
Kwa kuondoa utata, unapata dawa kinga, unapima kwanza. Ikumbukwe tukikupima tukakukuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi, maana kipimo hicho unatakiwa upime kabla ya masaa 72, na maana ya kabla ya siku 3
Okay.
utapata dawa kinga ambazo utazitumia kwa muda wa siku 28. Tukikupima tukakuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi, hayo maambukizi hayajatokana na hiyo ajali.
Okay.
Ulikuwa nayo muda mrefu, lakini ulikuwa hujapima, ulikuwa hujui.
Kwa itabidi uanzishiwe matibabu sasa.
Utaanza matibabu, hakuna system nyingine itakayofanyika tena.
Sasa.
Lakini kuna wewe unaweza kuwa ni dada, kuna wale wanaitwa sex workers, wale madada wanafanya biashara ya mwili, kujiuza. Ili apate maslahi lazima ashare wanaume zaidi ya mmoja bila kujali afya zao. Wale wanafanya biashara ya ngono. Kwa hiyo yule hatujamwacha. Kumfata moja kwa moja kumwambia acha ngono kuna ugumu kidogo. Umemtengenezea modality gani ya kumsaidia kwamba akiacha huku atashika huku? Mimi ni mtoa elimu, sina fungu la kumpa. Nachokifanya, nampa kwanza dawa kinga ambayo ni PrEP. PrEP hii ataitumia mpaka pale atakapokuwa ameamua kujitoa kwenye ile shughuli. Lakini wakati tunampa PrEP hiyo hatumwachi, tunakaa naye tunaongea. Utakapokuwa umefanya hivyo, lazima ujue kwamba inawezekana ukimwambia aache ile kazi, hana mahali pa kupata chochote. Umjengee uwezo kwanza wa kuliona lile jambo sio zuri, na kitu cha pili umpe elimu ya uzalishaji mali ambayo anaweza akafanya shughuli nyingine akajipatia cha kumsaidia. Ukimaliza kufanya hivyo, ni jambo linalowezekana kwake yeye kufanya nini?
Kuishi.
Kuacha. Kwa hiyo tunatoa dawa kinga hizo kwa watu wenye majibu kinzani, anazitumia kwa siku 180 ambayo ni miezi 6, akisubiria mwenzie awe stable aache. Lakini kwa huyu ambaye yuko ndani ya lindi la hatari atameza zile dawa mpaka pale PrEP, sio PEP, PrEP mpaka pale atakapoamua kusitisha ile kazi.
Ambaye anatumia PEP sasa. Okay, sasa.
Kuna vijana ambao wanajamiana wanaume kwa wanaume, kuna wanawake wanafanya biashara ya ngono, lakini kuna watu wanaishi na mwanamke au wanafanya Yaani ni wanaendesha magari ya masafa marefu, leo ana mwanamke huyu, kesho ana mwanamke huyu, yule kwenye mazingira hatarishi. Wako wanayefanya kazi za construction, mambo ya ujenzi, wanajenga madaraja na vitu vingine, wana safari za mbali na familia zao, lakini wameshindwa kujizuia. Tunawapa huduma hii kwa muda, lakini lazima tukae nao tuambie madhara. Na kabla hujapata PrEP, kuna kitu utakachokifanya. Utapewa PrEP za kuanzia, lakini tutachukua vipimo kwa ajili ya kuangalia utendaji kazi wa figo na ini. Baada ya wiki 2 utakuja kuchukua majibu. Ukikuta majibu ya ini lako na figo viko vizuri, utaendelea na dawa. Na kama tutaona utendaji kazi wako wa figo na ini haviko sawa, utakuwa umehitaji matibabu mengine.
Okay, asante sana Mzee Posiani. Nikikutana na Mzee Posiani huwa anapata elimu kubwa sana, namwachia uwanja, anaongea mambo mengi sana ambayo yanaweza kutufunza. Hakika leo tumepata kitu kingine tena na watu wamejifunza. Nimepata pia kujifunza kuhusu Konga na Nakofa. Kwa wale ambao bado hawajajiunga, ni vizuri waende wakajiunge ili wakutane kule na haki zao, wajifunze kuhusu haki zao. Kuna lolote la kumalizia?
Kulikuwa kuna kitu, ndio, kuna kitu nilitaka kusema nacho ni hiki hapa. Nilitaka kushauri, ila sio kuingilia madaraka, kwamba kuna baadhi ya watu, kuna zile fomu huwa zinatoka wakati wa ndoa na ni medical examination.
Yes.
Zile zinapofika wakati wanapima, wapokea huduma wanapima na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Okay.
Na hili jambo ninalisema, wanalisikia na kuliona walitafakari vizuri kwa makini, kwamba hao watu wanakuwa na mlengo wa baadaye kuishi pamoja na wameshafanya mambo mengi mapema. Mtu ametoa mahari, ameshafanya sijui send off, sijui amefanya vitu gani, katumia gharama kubwa, na kanisa limeshatangaziwa au msikiti umetangaziwa, fulani na fulani wanataka kuwa pamoja.
Yes.
Alafu wanakuja wanapima, mmoja akikutwa na maambukizi linatoka jibu la moja kwa moja kwamba huyu kwa sababu amekuwa na maambukizi basi hii haiwezekani. Tunapotoa jibu la namna hii, hebu tukae tujifikirie, tungelikuwa sisi. Mtu hamjagombana, hamjakosana, nimepima nikakutwa nina maambukizi. Unaposema kitu cha namna hiyo, mimi najiona kama nina hatia, kama vile nina dhambi, na hili linaweza kuleta majibu tofauti kabisa. Maana huyu mtu kwanza, ule umati wa kanisani watataka wajue
Imekuwaje?
kwa nini hii ndoa imeshindikana, na majibu ya mtu ni siri. Ninataka kujua kama hapo siri itazingatiwa. Hiyo ni moja. Maana mwongozo wa kazi unasema majibu ya mtu ni siri yake mwenyewe. Wamepima wawili kwa kuaminiana, na bado tumetuma sijui mzee wa kanisa au kiongozi yoyote amekuwepo pale, wameongezeka mtu zaidi ya mmoja, akapata yale majibu, yamepelekwa pale kanisani, viongozi wameyachakata, na mwisho wa siku imeonekana hapana. Ushauri wangu mimi nilikuwa na shauri hivi, tuliangalia hili jambo kwa makini sana, kwamba kwanza ni jambo la kimungu. Tunasema mtu anapokwenda kufunga ndoa ni mtu ambaye anafunga pingu za maisha katika maisha yake yote, tena kwa shida na raha, kwa mauti na uzima. Haya maneno nayasema kama vile nabahatisha, lakini yana nguvu sana. Kwa shida na raha, kwa mauti na uzima. Tunaposema hivyo, halafu ikitokea mmoja amepata ajali ya kukutwa na maambukizi, nasema kuanzia sasa stop. Tunaposema basi, hatujajua tumemwathiri huyu kiasi gani kifikira. Hili jambo tuliamue kwa hekima. Hawa watu wawili, wao wawili ambao wanatarajia kuishi pamoja, pamoja na wahudumu wa afya na uongozi wa kanisa, washare hiki kitu.
Okay. Sawa.
Nikiwa na maana majibu hawa walengwa wayakalie vizuri kuyachakata huku kukiwa na mshauri na saa kati yao. Lakini pia mchungaji ndiyo msemaji mkuu, naye ahusishwe hili jambo walichakate na viongozi wa Wizara ya Afya, wataalamu walijadili kitaalamu na kiroho ili ipate majibu chanya, sio hasi.
Asante sana Mzee Posiani, na kuna kitu tumekipata hapo kwenye ushauri wa Mzee Posiani. Hii inaweza ikaja tukapata hata na part 3, maana tulikuwa tuna part 1, leo tuna part 2, tunaweza tukaja tukapata na part 3, maana mambo ni mengi sana sana sana. Asante sana Mzee Posiani kwa kufika na asanteni sana kwa kuangalia video hii. Naamini kuna kitu mtakuwa mmejifunza. Let's talk.